Tanzania bana, vipaji vyetu tunavikuza wenyewe, yani tunavikuza vinakuja kutuburudisha wenyewe, afu wanazidi kuingiza pesa na si ndio tuna enjoy kwa sababu nchi inazidi kukua kiuchumi, si ndio? Eh? Jasinta tulimpokea, Best King pia tulimpokea na mambo yamekuwa mazuri sana. Sasa hivi kuwaona wanakuja na kazi ambayo inawatambulisha vizuri, tunazidi kufurahi. Jasinta, you good?
Mambo. I'm good, how are you?
Unazidi kuwa mdogo baada ya kuwa mkubwa.
Pesa.
Ah, pesa ni nyingi mpaka unashindwa kuzihandle.
Pesa ni nyingi. Sishindi kuzihandle, lakini zinaning'arisha, zinanifanya, you know, kwa sababu gym inahitaji pesa, diet inahitaji pesa, kwa hiyo ukipangilia mambo yako vizuri huzeeki mapema.
Biashara yako inaendeleaje by the way?
Maisha yangu namshukuru Mungu kwa kweli ni neema tu ya Mungu kwa kweli. Yaani kwa the way ina miezi 6 sasa hivi, kwa the way ambavyo imeanza.
Kama miaka.
No, sio miaka, lakini kwa the way ilivyoanza, yani imeanza vizuri sikutegemea. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana wateja wangu, mashabiki zangu na kila mmoja mahali ana support.
Hivi wateja wengi ni wana nitakuja.
Na wewe uje unisupport.
Mimi nitakuja kuchukua nini ujue duvet.
Wateja wengi kwa kweli ni jinsia zote. Mara ya kwanza nilipokuwa nafanya online ilikuwa ni wa jinsia ya wanaume sana, asilimia kubwa. Sasa hivi wanawake, mabinti, mabibi, mababu, yani watu wote wanakuja kunisupport.
Oh, that's nice.
Nashukuru sana, yeah. Thank you.
Best King.
Yo, I'm good.
You good? Mbona kama mood iko down?
I know, I'm okay.
What's wrong?
Quite excited.
Oh yeah?
Yeah.
Na kazi ambayo inakuja.
Yeah, so far.
Okay. Best King bana ni kijana ambaye alianza TikTok. Baadaye tukawa tunamuona kijana wetu anasoma chuo na nini. Hivi ushamaliza?
Yeah, no, not yet.
Not yet.
Yeah.
Unasomea sheria?
Yeah.
Sheria. Ah, okay. Siku moja tuje kukuchukua kama wakili wetu na nini.
Okay, never mind. Tafanya, yeah.
Yeah.
I'm looking forward.
Inakuwaga kazi sana kwa chuo kuwa superstar na kusoma.
Yeah, it's very hard. Sana, sana, sana.
Very hard. Shida inakuwa wapi?
Kuna muda watu wanasahau kwamba wewe ni mwanafunzi. Yeah, wanaweka ule ubest king ambao wanauona, wanauweka shule. Kuna muda inabidi ujichanganye na marafiki ili msome. So unakuta sehemu nazokaa maybe ni local kwa sababu ya ku make discussion, wanakuja wanashangaa, huyu amekaa hapa kufanya nini wakati anabidi. Yeah. Kwa hivyo pia sometimes mfano chuo chetu sisi, yeah, mfano chuo chetu sisi bajaji au pikipiki nyingi ndo yani ni ziko yeah, yani kuna vitu viko limited pale sana.
UDSM, eh? Ndo usafiri.
Yeah, kwa kuna aina ya usafiri ukitumia pia watu wanakumock like you don't deserve to kupanda huo usafiri, so hivyo. Yeah.
So umeacha kupanda kwa sababu yao?
No, mi sisikilizagi, waga nafanya, lakini kuna unajua mtu kuna macho fulani hivi au maneno ukiyasikia wewe mwenyewe unakuwa una feel uncomfortable, yeah.
Oh. By the way, unafanya kazi nzuri sana. Yes, sikuwahi kujua kama wewe ni dancer pia.
Oh, thank you so much. Mi nilianza kuwa dancer before kitu chochote. Yeah.
Okay. Lakini watu wanasema Best King ule mwili vipi tena na kudensi au tumpeleke gym?
Hapana, ni sasa hivi tu. Sasa hivi tu unajua ukirelax, uko na amani ya moyo, mwili unakuja automatic and yeah, I'm comfortable with it.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Ulianza kwa kina Lamata na nini ukafanya, sasa hivi tena unakuja kwenye Twisted. Ni kwamba wamekubali na kiwango chako au wewe mwenyewe unapita kwa approach like yo, mimi hiki nataka kukifanya so I have to do this kwa directors?
Kwa kama msanii, kwanza tunapenda kuwa na ku experience character tofauti tofauti. Yeah, ku try na ma director, ma producer tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo ukiwa kama msanii inabidi uwe na varieties tofauti tofauti ushawahi kufanya kazi ili uwe na exposure. You see? Mfano director wa Twisted ni zao pia la Jua Kali na vitu kama hivyo. You see?
Cherehani, eh?
Yeah, ni zao pia la Jua Kali. Kwa hiyo ni mtu ambaye tushafanya naye kazi, so namuelewa vizuri. So nilipopata approach, text yake, call zake, nikasema why not tufanye kazi kwa sababu anathamini na anaamini katika anachokifanya. Yeah.
Jasinta, umeanzia mbali, umeanzia kwenye uvixen, ukaja modeling, sasa hivi pia umekuja upande huu tena wa kuigiza. Kuna namna fulani pesa zote unataka zije upande wako wewe. What's wrong?
Na pesa zinatafutwa. Ndio maana na biashara pia. Kwa hiyo mimi napenda kuigiza toka nakuwa. Ni kitu ambacho napenda. Nilikuwa natamani sana kwa interview ambazo nishafanya tu nishasikia nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Kanumba for the longest. Nilikuwa natamani. Naona kabisa hapa kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Na the way alivyokuwa anawasaidia kina Sofia, kina nani, kina Jennifer, kina Patrick, and I'm like, yo, kuna siku.
Si ulitorokaga wewe ya da.
Ndio wewe sikutoroka, nilikuwa nasema nitatoroka. Baada ya form 4 nitatoroka nije Dar es Salaam kumtafuta Kanumba. Kwa hiyo na nimekuja da obviously nikaa natafuta na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya movie. Sema kuna ile tu Mnashindwa kuelewana sehemu fulani, either kwenye malipo au unaona kabisa hawa hawako serious. Kuna kuchukua na poa sana, nikasema I'll take my time. Kwa hawa walivyoni face, I'm like, yo, hawa watu ni watu ambao wako very professional, wanajua nini wanataka, wanajua ni hawa wanafanya vipi, wanaheshima, yani heshima, wanakuheshimu. Sisi kwenye kuigiza ni chipukizi, mimi binafsi ni chipukizi, siwezi kusema nishaigiza, hapana. Lakini mtu anavyokuface kwa heshima, japo hajawahi kuona umeigiza sehemu fulani, afa ukamwambia kiasi unachotaka ukapewa, unafanya kazi nao vizuri, mnakula on time, mnalipwa hela, mnakubaliana, mnafika on time kwenye location, mnafanya kile ambacho mnatakiwa kukifanya, mnalala sehemu safi. Yani like I was like, nilikuwa shocked kusema kweli. Na natamani kila mtu au industry ibadilike iwe very professional, yani wajue nini wanafanya, wanafanya na watu gani, wanathamini watu. Inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi ambayo ukiwa comfortable, inakuwa ni rahisi kufanya kazi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo, na wakapata kile ambacho wanakitaka kwenye either movie, either video, chochote kile.
Yeah.
Na ukifanya kazi ambayo like hamna furaha, hawa nao hatuna njaa, inakuwa tena yani wanajua wamechoka sasa hivi muda wa kula.
Hawajui wajibu wao.
Unajua kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nimeenjoy na I cannot wait kwa movies ambazo zinazokuja yani. Kwa hiyo yeah, wanipokee kwa mikono yao miwili.
Yeah. Ni kama nimepita kwenye Insta yako nimekuta zile videos ulizofanya zote umefuta. Hautaki kutambulika upande huo wa Vixen.
Sijai kupost kazi zangu za vixen. Alafu naambia mimi I'm not a vixen, mimi I'm a model man.
Then why you are doing that?
Mimi sijai kupost kazi zangu za music video kwenye Instagram.
It means you don't like it.
No, sasa napost za nini? Nyimbo sio za kwangu.
Sasa si ni kazi umefanya.
No, nimeshirikishwa kama model kwenye video. Nimefanya video yao, muhusika atapost YouTube, ataingiza hela yake, nimelipwa hela yangu, basi.
Ila akikulipa pesa ya kupost kwa maana ya promotion ndo unaweza kupost.
Nipost video yangu mimi ambayo nimefanya nao?
Ya kwake,
Hapana.
You can't?
Hapana. Yaani ukiona nimepost nimependa tu, lakini kusema eti Shafanya video karibia 50 bro.
Kwa mfano ikitokea mtu anakulipa.
Ni post page yangu utajaa? Hapana. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu nimeenda, nimetokea kwenye location, nimefanya, nimelipwa hela yangu, bye bye.
So hujawahi kufanya video ukaipost Instagram kwako?
Nishafanya sijui ya Otile Brown. Nilipenda tu kipande, ni kipande tu kidogo. Lakini sio kazi yangu. Mimi nishafanya kazi. Yaani ile kazi ukishaanza kushoot sio kazi yako, ni kazi ya msanii. Kwa hiyo kama yeye, yani yeye labda niombe anilipe tena hela ya kupost.
Si ndo ninachokuambia hapa kwamba ukilipwa unaweza kupost.
Lakini sijawahi. Yeah, nikilipa naweza nikapost, lakini pia sidhani kama ina umuhimu.
Hawajawahi kulalamika like, "Ah, Jasinta, mbona utupi support?"
Hapana. Mara nyingi mimi sipendagi mazoea. Nikifanya kazi na wewe ni kazi, umenipa hela yangu basi. Mambo sio kulalamika tu support, support ya nini?
Okay.
Nimekuja location, nimelipa hela yangu, tumemalizana. Kama unataka vitu zaidi kwa mfano, no, kama unataka kufanya content au kipande kingine, au ni malipo tofauti.
Msimamo ni mkubwa.
Lakini nimefanya nawe video, umenilipa kama ni 1000, tumemalizana. Video yako umeenda kuingiza milioni 100 ni ya kwako. Tumeshamalizana.
Sitaki tena kuingia upande huo.
Unless kuna kitu kingine, yani tumefanya video unataka tena content nyingine, that's different. Tunaweza tukaongea tukafanya, lakini eti nimetengeneza video nipost na Instagram, na vitu vingi vya kupost Instagram.
Okay. Though ulikuwa unafanya na watu wa picha picha, ulikuwa unaposti sana kwa sababu ni kitu unachokipenda.
Hiyo nimetengeneza mimi content yangu mimi, sio ya msanii. Kama nimetengeneza short film au short content ya kwangu mimi, ni kupost page yangu, ni page yangu, ni content yangu, nimeilipia, it's mine. Naongelea kutengeneza video ya music video na Chris Brown ichukue ni post kwenye page yangu. Lakini Chris Brown nitaipost.
Kwa nini usupport vya kwetu na sasa uposti vya wenzetu?
Simsupport, yeye nitakuwa mimi proud kwamba nifanya kazi na msanii mkubwa. Yaani nitakuwa namkubali sana, I can't wait.
Na nakumbuka unasemaga unamkubali sana.
Yeah, mwaka usiishe bro.
Okay. Lakini mara ya kwanza ilikuwa ni Diamond, you can't wait. Sasa hivi not anymore.
Mimi nimeshasema Diamond, I can't wait.
Kuna kipindi, yeah, kuna kipindi.
Wewe alafu wewe.
Jasinta, kuna kipindi ulisema eh.
No, kuna nilisema kwamba kibongo bongo ni Alikiba Diamond ambao ni wasanii wakubwa Afrika. Of course kina Harmonize, nishafanya kazi na Harmonize, nishafanya kazi na watu wengine. Lakini nachosema ni kwamba wasanii wakubwa ambao kibongo bongo wanajulikana ni hawa wawili ambao walikuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikitokea kufanya nao kazi pia ni kitu kizuri. Lakini kwa nje ndio kama kina Chris Brown, kina Wizzy. Yeah.
Wezi upi sasa?
Wizkid. So Wiz Khalifa, Wizkid.
Oh, okay. Okay. Best King umekuwa ni mtu ambaye unafanya challenge sana siku hizi. Kwa maana ya utaona leo Marioo, kesho Alikiba na nini. Kuna namna huwa una categorize kwamba mimi watu wa timu fulani sifanyi challenge zao, au ukivibe tu na ngoma unapita nao?
I know, waga mara nyingi ni simu zinaita. Yeah.
Ah, okay. That's nice.
And when it comes katika project kubwa na kama hivyo watu wakubwa, kuna certain terms na agreements zinakupugi hapo then hivyo. Ila pia kuna choices sometimes. Yeah.
Okay. Na wewe ni baba wa binti mdogo sana. Hongera sana.
Thank you so much.
Jambo jema ukiona vijana kama nyie mmeamua kulea. Unajua wengi wanatoa mimba na nini, lakini Ukiamua kulea ni jambo zuri, unahitaji kupewa hongera zako.
Asante sana, asante sana.
Ulikuwa tayari kupata mtoto au ujana?
Yani ningekuwa tayari nisingekuwa tayari. Yani in fact mtoto ni wa kwangu, mimba ni ya kwangu.
Na unaye.
I'm ready for anything. Yeah.
Like mtoto tunaye na tunatamba naye.
Yeah, yani hata kama ningekuwa tayari nisingekuwa tayari, ila as long as ujauzito ni wa kwangu, mtoto ni wa kwangu, I'm fine and I'm comfortable with it.
I like that one too. So Best King, kuna kipindi umewahi kulipwa ili ufanye labda kiki fulani?
No, sijawahi in my life na siwezi yani.
Hujawahi kulipwa.
Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu ambacho nakifeel. Yani priority yangu, yani pleasure yangu mimi nifanye kitu nimekipenda. Yeah.
Okay.
So mara nyingi ukiona kitu nimekipost iwe nini nini, ni mimi what I feel about it. Yeah, sio kwamba nimelipwa eti ni fast.
Kuna
Siwezagi kwanza.
okay.
Sipendi, yani sipendi.
Ila ushawahi kufatwa japo hujachukua.
Yeah, afu sipendi. Yani sipendi kabisa, yani katika kitu cha kwanza sipendi hiko. Mimi napendaga kitu nachokifanya kinachonipa sababu watu wengine kunikubali ndio kiwe priority kwangu.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ambacho TikTok mlikuwa mnatamba sana. Yaani ukizungumzia TikTok kuna watu kabisa unawaona na wewe ulikuwepo pale. Ulikuwa unapambana ujulikane wewe ni kijana ambaye unafanya vitu vyako nje ya TikTok au ulikuwa unapenda kuwa categorized kama kijana wa TikTok?
Mimi kwanza nilikuwa napenda kufanya kitu ambacho nakipenda. Yeah. So kwenye ile kufanya kitu ambacho nakipenda, unajua ukifanya kitu unakipenda kikawa kizuri, watu wanakipokea. Rather than kufanya kitu ambacho basi unataka kucompete na watu, hiyo ni mbaya. Na mara nyingi huwaga watu wa hivyo hawaendi. Yeah. So mara nyingi mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo naishi navyo mimi. If dancing, that's my life. If acting, that's my life. Sijui lip nini, that's my life. Yeah.
Okay. Kuna kipindi umewahi kuwa kwenye scene labda unafanya scene yako na mdada fulani alafu ukaenda extra miles kwa maana ya ukatoka sasa nje ya kuigiza ukawa kwenye reality?
Yeah, I'm a man.
Ah, okay.
Yeah, I'm a man sometimes inatokea.
Okay.
Kuna scenes unaambiwa ucheze mbo kitandani in such a way. It's all about feelings. Mtoto wa kiume wanasemaga tuna tofauti. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume anakuwa addicted na kuona. Lakini akienda extra, akipewa nafasi ya kutouch, anabadilika even though ulikuwa na act, vitu vingine vinabadilika. So yeah, tunajitahidigi hivyo hivyo whenever so far tuna handle the situation.
Mwanamke wako anaelewa lakini.
Ah, yeah, the kazi, yeah.
Okay. Mara ya kwanza unakutana na Jacinta ilikuwa wapi?
JC. Nilimwonaga kwenye event moja hivi zamani sana. Yeah, then second time ndo nikamwona kwenye cast moja ya cast ya Twisted, yeah.
Ya Twisted. Mara ya kwanza unapiga naye story uligundua ni dada wa namna gani?
Serious, mpole, charming. Yeah, ni mtu ambaye kazi ili kufanya maendeleo mengine. Yani kazi ndo priority yake ili muingizie kipato. Yeah.
Huyu unapenda nini kutoka kwake?
JC, Lafuzi, Kimo, how she is. Mi napenda mtu mnyama.
Ah, huyu ni Mnyamwezi kwako.
Mnyamwezi like hivyo, tall, Mnyamwezi, mpoaji, nini. And yeah, she live her life.
Anacheka.
Yeah.
Jacinta.
Kwenye lafudhi sijaelewa. Lafudhi yangu mbaya.
Ndo anayoipenda.
Oh, thank you.
Are you brushing?
No. Kwenye lafudhi, thank you so much. I appreciate.
Ulivyomwona Best King kwenye cast wa Twisted, nini kilikujia kichwani?
Kusema kweli mimi nilikuwa namuona sana TikTok sana. Yeah, sana. Hatukuwa tujawahi kuonana. Si kama nilikuwa nishamuona baada, nimemwona nahisi baada ya kuitwa kwenye kazi. Ndio nimemuona mara yangu ya kwanza. Live yani. Lakini baada nilikuwa namuona TikTok, nini nini, ana dance nini nini, you know. Yeah. Lakini kuna siku tulikuja kukaa tulikaa siku tukaongea, nikaona he's a smart young man. Kichwani zipo. Kwa hiyo ukikutana kijana mdogo afa na akili, it's a good thing. Yeah.
Kijana wa chuo.
Na anajua responsibility zake anazifanya at his age, sio wengi kwa sasa hivi especially. Yeah.
Kwa hiyo, yeah.
Best King amevitaja vitu ambavyo anavutiwa kwako. Unyamwezi wako, kimo, lafudhi, which is umekataa. Wewe unavutiwa nini na cast mwenzako?
Mniangalie. Kama nilivyosema, naona kama yani kwa nilivyokaa naye, I feel like he's very smart. Mimi napenda sana mwanaume ambaye ni smart. Kwa wanawake sio lazima tuwe smart sana. Ile mwanaume akiwa smart kichwani yani inakuwa ni nzuri. Alafu ya Mnyamwezi pia nini, pamba nini, fresh nini. Yeah, alafu hivyo responsible. Yani ukiwa mwanaume ukawa hujui majukumu yako au ukawa hufanyi majukumu yako ni mbaya sana. Yeah, kwa hiyo kujua majukumu yake, kuwa kijana mdogo na ana akili, kuwa mpambanaji, anatafuta pesa. Yani sio msema baba, mi handsome, ngoja nisubiri sugar mami fulani vaniteke ano. Anaonekana ni mtu ambaye anatafuta pesa, I make sure kile ambacho anakipenda anakihudumia, na bado yuko shule. Yaani ungesema, ngoja niache tu shule nifanye nika dance mwanangu. Shule imeayushwa. Bado anasoma nini. Kwa hiyo I'm so proud of you. Yeah, best king.
Jasinta, Twisted inatarajia kuingia mtaani. Chochote ambacho unataka mashabiki zako wakijue kupitia uigizaji kutoka kwako?
Cha muhimu kwanza, Twisted series inatoka tarehe 20 mwezi wa 9. Hicho ndo cha msingi kwanza. Mjue kwanza inatoka lini. Cha pili, sitaki kuongea vitu vingi sana, lakini nimepata na opportunity ya kuigiza kwenye hiyo series. Natamani wakawa wanatazame mimi, watazame na watu wengine kwa sababu wengi ni chipukizi. Watazame na watu wengine, wapende tulichokifanya, watushauri, watuelekeze. Tunajaribu, ndo tunaanza I mean. Kwa hiyo hatuwezi kuwapa vile 100% kama kina Denzel Washington wanachokifanya. Obviously kupata kuwa tuna ile ndogo ndogo ile, lakini we believe kupitia hii hapa kwa the way ambavyo iko bora, ina ubora kwanza kwenye quality, walioifanya itakaporushwa, yani.
Noma, noma.
Kwa make sure una download kama una iPhone kwenye App Store, download Han Plus, ndo app pekee itakayokuwa na hiyo series app. So, haitakuwa YouTube, haitakuwa Netflix, haitakuwa show si nini nini, itakuwa Han Plus.
Though Netflix inaweza kwenda.
Inshallah, lakini sisi wameamua kuiweka kwenye hiyo sehemu ambayo ni itakuwa ni zaidi, itapush pia kazi za Kitanzania zaidi. Ni nzuri kuwa na cha kwetu. Kwa hiyo Han Plus download, muwe nayo tarehe 20 Septemba, mtakuwa itakuwa ni fire.
Noma.
Fire. Kwa hiyo I can't wait for you guys muiangalie kwa sababu ni balaa. Ni balaa. Ni balaa.
Jasinta, ulikuwa unajenga nyumba nyumbani, ni ya mama ya? Kuna mpango wowote wa kuanzisha ka reality show? Kwa sababu niliona watu wengi walipenda sana ulivyokuwa unapost Instagram maendeleo ya nyumbani na nini. Hamna mpango wowote upande huo?
Sikuwa najenga, nimeshajenga. Ni ya muda mrefu.
Si ishaisha ya?
Ile kwa sijui nisemaje. Ile ni reality show, lakini reality show ambayo sio kwenye mitandao.
Ya Instagram.
I don't know if you're getting me, yani sio ya kuingiza hela. Ile ilikuwa ni maisha yangu tu, nimeamua kuonyesha.
Wewe unapenda kushare tu.
No, my point ni kwamba wadada wengi wa mjini tumeshaishi maisha ya tunatoka tunaenda tuna nini, tunamwaga balaa nini nini, tumevaa vizuri, tumetoka, tumerudi, tumesafiri, tumeenda Dubai, tumerudi nini. Lakini kuna ule uhalisia wa nyumbani kwetu. Hatupendi kuwaonyesha tumetokea wapi. Hatupendi kuonyesha tu kwetu ni pakoje. Kwa hiyo for me, vile vitu ambavyo navionyesha ni vitu ambavyo nafanyaga miaka yangu yote nikienda nyumbani kwetu. Yes. Lakini kwa sababu nilikuwa sijawahi kuposti, ndio maana watu wamepokea like, watu wamependa sana. Watu wengi wamependa sana. Kwa hiyo ikitokea nikikaa vizuri, nikituliza akili, sasa na mambo mengi sana.
Okay.
Nikituliza akili naweza nikafanya ikawa something big, nikaanza kuposti on YouTube, maybe nitaingiza vihela vyangu viwili vitatu, au ikiwa big pia naweza nikaanza kwa documentary inshallah. Lakini kwa sasa hivi it was just me showing the other side of maisha yangu.
Ni nani alikuwa na kushuti?
Wadogo zangu tu, chukua video hivyo. Yaani maisha tu ya kawaida ambayo ndo tunayaishi, kwa sababu ukitoka ofisini wewe sasa hivi unaenda nyumbani utafua nguo, utapika, utadeki. Ni maisha ya kawaida. Sema kwa sababu hatupendi sana kuonyesha ile side ya maisha halisi, ndio maana watu wameshtuka, lakini it's a normal life. Yeah.
Ni Baraka mzima Baraka.
Baraka jambo jamani. Hey, Baraka mpata wachumba Dar es Salaam.
Waambie chochote mashabiki zako.
Thank you so much for supporting me toka naanza mpaka sasa hivi. Thank you so much for being here.
Najua muda mwingine nazingua big time, lakini you're stuck with me. Endeleeni kunisupport biashara yangu, career yangu ya modeling, ya acting, and nawapenda sana. Msichoke.
Oh, yeah. Best King, vijana wengi sana mtaani wanaamini ukiwa na kipaji shule sio kitu cha muhimu. Wewe ni kijana ambaye una vipaji sio kipaji, na umeamua kukazana na shule. Chochote ambacho unaweza kuambia vijana?
Shule inaongeza kuaminika, heshima, maarifa fulani hivi. Kama ulikuwa unaweza kunyoosha mguu hapa, inakusaidia kunyoosha zaidi. Yeah, even though watu wanaonaga sometimes kweli shule kuna yani haitupi feedback ile ambayo tumeipambania. Kuta mtu anasoma miaka 16 mpaka 20, lakini at the end of the day matokeo yake ya pesa, ajira inakuwa vitu, yeah, you see. So shule ipo kwa ajili ya kutuongezea skills fulani hivi na trust ya jamii, katika jamii. Kwa na elimu kuna kitu ukifanya unaonekana kweli kuna at least umetumia logical. Lakini ukiwa una elimu kuna kitu ukifanya unaonekana kweli huyu ni mpuuzi. So elimu inatusaidia kuonyosha mkono zaidi ya pale ambapo tunaweza. Yeah, sana sana ukiona talents na vitu kama hivyo. Yeah.
Wazazi wana nafasi kubwa sana kukufanya wewe uendelee kusoma.
Hapana, mi toka niko mdogo napenda sana shule. Yeah, mi ni mtu ambaye toka niko mdogo hivyo napenda tu kushindana tu kielimu hivyo.
Au unakuwa na washikaji zako tuone sasa hivi utakuwa ngapi?
Yeah. Oh, yeah, yani like hivyo, like hivyo. Yeah, vitu vingine siwezi kuongea.
Yeah.
Lakini mi nimesoma Loyola pale. Yeah, and good luck. Kuna mtihani unaitwa Taosa. Taosa na kuna mtihani fulani wa form 6. Taosa, yeah. Niliongoza Kiswahili.
Oh, that's nice.
Yeah, wilaya ya Ubungo and Temeke.
Yeah, that's nice.
Yeah, so ni mtu ambaye napenda tu yani kuwa, yeah, if fanya elimu isiwe tu kio, yani nasoma nimalize. Yeah, kuwe kuna a certain position ambayo watu wananiweka.
Una kakaria fulani hivi unakatafuta.
Yeah. Sipendi kufanya kitu cha kawaida.
I'm proud of you. Yani nilivyogunduaga bado unasoma pamoja na mbilinge sijui huku TikTok nini nini, lakini bado unasoma. Ni big story. Yani kwanza ni kitu kikubwa sana ambacho hata ukimwambia mtu anakuchukulia kwa heshima. Kwa hilo hongera sana.
Asante sana.
Vipi pressure ya superstar na nini? Utafuata.
Hamna, kawaida, kawaida. Kama nilivyosema, ukiwa na elimu kidogo unakuwa logic, unajua kureason vitu eh. Yeah, hii okay, nakuwa huku inanifikisha wapi? What next? What is this? Nikipost hii itakuwaje? Nikiwa naongozana nao inakuwaje? So yeah.
Are you still dating Tueni?
Nani?
Tueni.
Ah no, she was good friend of mine. Yeah.
Haujawahi kumdate eh?
No, she was my friend.
Really?
Yeah.
Unajua muda wote najuaga ulikuwa una date naye.
Hapana.
Maybe.
Hapana. Yeah, we were good friends hivyo.
Vijana wengi wanakutazama wewe kama mfano wa kuigwa. Na watu wengi ambao wanajitafuta kwenye ndoto zao wanatamani kukuona na kusikia chochote kutoka kwako. Twisted inakuja, wewe umehusika kule ndani. Chochote ambacho ungependa kushare?
Amini unachokifanya cha kwanza. Cha pili, hakuna maendeleo bila wewe. Cha kwanza you have to accept that mabadiliko ni wewe mwenyewe and everything ni wewe mwenyewe. Twisted ni kwanza ni tamthilia kitofauti sana kwa sababu sijaamini nimekutana na watu wa kawaida alafu wanafanya vitu vikubwa. Hii imenitry kuniaminisha kwamba kweli kijana wewe mwenyewe peke yako unaweza ukifanya kitu kawa kikubwa. Yeah. Crew ya Twisted ukionyeshwa hivi, ukipangiwa hapa, huwezi kuizania hata kidogo.
Okay.
Kuanzia director alioandika script, tena alioandika script ukimwona hivi huwezi kumzania. Kwa hiyo yani inawezekana kijana wewe mwenyewe tu unaweza ukakifanya kitu kawa international wherever you are. So you just know how to tune yourself, to push yourself, that's it.
That's nice.
So I'm so proud of the team, cast, crew and everybody behind the camera ya Twisted. Twisted ni very international series. Watu wakae tayari, mdownload Honey Plus, App Store, Play Store is very hot. Sorry for that word, ila imenibidi niseme kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe sijategemea kama nimekuwa mmojawapo wa hiko kitu.
Buda. Buda unyamwezi umezidi.
Yeah, it's good. Yeah. I'm sorry for that.
You say?
Yeah?
You don't have to say that again.
Yeah, okay. Yeah.
Best King, asante kwa kuja. Nilisikia niliambiwaga unavimba sana. They said.
No, I'm trying to be me. Mimi sio mtu wa kuongea. Unajua iko kitu, kuna kitu kimoja. Ukiwa mimi siwezi nikakutana na mtu tu mpya nikaanza kumchekea. Utaonekana ni mwehu. You see? So watu ambao
Lakini Jacinta anaweza.
I'm kidding.
Yeah, so I'm trying to be me. Yeah, sometimes kinywa neno moja tu siku moja unaweza ukafungua, naweza kabadilisha wasifu wako wote kwa mtu anayekujua.
Yanabadilisha mambo.
So I learned to be quiet whenever I meet new people. Yeah.
No, that's cool. That's cool.
So labda hiyo maybe ndo mtu anavimba mshikaji kwa sababu hapendi kuongea.
Lakini hauvimbi wewe.
Yani sivimbi kabisa.
Lakini hata akavimba sio mbaya.
Kwa sababu gani Somba?
Sio mbaya. Kijana mdogo ana hela, ana maarufu.
Ah, wewe umejuaje hela zake?
Ringa mwaya, ringa vipi masuka.
Wewe umejuaje hela zake?
Tafuta hela wewe vipi?
Best King. Best King, asante kwa kuja brother. My sis, thanks for coming.
Mwaya ringa, msikie.
I hope mmeenjoy, mimi pia nimeenjoy.
Thank you for having us.
Hivi ndo tulivyokuwa tunafanya. Best King, Jasinta and me, Sarafina Jerry. This is how we do.